Wana ukuu wa Mwafrika, bado tuko na Ibrahim Traore, Simba wa Afrika. Simba wa Afrika ambaye sasa kwa habari ya leo ambayo nimeamua kuwaletea ni hili lililoonekana Kenya, ambapo Kenya kule kwenye haya magari ya abiria ambayo kule wao wanaita matatu, baada ya kuona michoro au painting kwenye haya magari ya umma ya usafiri. Kwa hiyo watu wametafsiri hili jambo kama Ibrahim Traore amem-outshine William Ruto ambaye ni rais wa Kenya. Ni baada ya kuwa public transport, usafiri wa umma umeonekana na picha za Ibrahim Traore. Kwa hiyo kwa sababu hili ndio linalofahamisha au linalotujuza kuwa Ibrahim Traore ni rais anayependwa na watu wote na kila mmoja anafili kama ni rais wake, kwa sababu mkumbuke Africa the way ambavyo imekuwa ikionewa sana. Kwa hiyo everybody anafili kuwa Ibrahim Traore ni rais wake, kila mmoja anajiona kama ni Burkina Faso hivi. Nafikiri mnaelewa, na hata mnakumbuka wakati wa Magufuli kila mmoja alikuwa anajiona kama ni Mtanzania hivi. Kwa Tanzania sasa sisi tukawa hivyo yani, kwa ndo maana yake. Sasa ndivyo ilivyo kwa mwamba Ibrahim Traore ambaye ni Simba wa Afrika, ambaye ameamua kwa nia moja na nia ya dhati kuweza kuwatoa raia wake katika mateso na ukandamizaji kutokana na ukoloni na utumwa kutoka kwa mataifa ya magharibi, hususan taifa la Ufaransa, kwa sababu hii ilikuwa ni koloni la Ufaransa. Sasa kwa nini basi nchini Kenya watu public transports ambazo wanaweka picha za Ibrahim Traore? Ni kwa sababu, maana ungedhani kuwa labda wangeweka picha za rais wao ambaye ni ndugu William Ruto, lakini kwa nini waweke picha za Ibrahim Traore? Ni kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo mwamba huyu Ibrahim Traore amekuwa akiyafanya. Kwanza, jambo la kwanza, mnakumbuka Kenya imekuwa kwenye maandamano ya siku nyingi ambapo walikuwa wanaitaka serikali iliyoko sasa hivi inayoongozwa na Rais William Ruto iweze kuondoka madarakani. Nafikiri mnakumbuka vizuri sana. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mengi kwa sababu ya gharama za maisha zilikuwa zimepanda, hasa hasa kodi, swala la kodi, kodi kapanda mpaka kwenye mkate, kodi kapanda mpaka kwenye mafuta, kodi kapanda kwenye miamara, hizi tozo za miamara ikapanda, ikawapelekea wananchi wa Kenya kuandamana nchi nzima kwa sababu ya masuala kama haya. Sasa na ukiachilia mbali hilo, lakini pia kitu kingine kumbuke, nakumbuka mwanzo kabisa wakati Mheshimiwa William Ruto anaingia, watu walisema huyu ni Magufuli mwingine anaingia, kwa sababu watu kwa sasa tumemchoka Uhuru Kenyatta, kwa hiyo huyu ni Magufuli anaingia. Kwa sababu kumbuke jamani, Magufuli amekuwa na impact kubwa sana. We are proud of him, yani tunajivunia yeye kwa sababu alikuwa na impact kubwa sana. Kwa hiyo watu wakatafsiri hiyo kuwa Magufuli is back, yani William Ruto, kwa sababu the way alivyokuwa anajipresent yeye mwenyewe kama ni mwana Uafrika hivi yani, umeona lakini William Ruto, lakini kuna yule mwingine alikuwa ambaye ameachia ngazi juzi hapa katika taifa la Ghana, Nana Akufo, ambaye naye ilikuwa ni hivyo. Sasa ikawa alipoingia watu walichokuwa wamekitarajia kikawa kiko tofauti, kwa sababu mambo ambayo yalikuwa yanafanyika katika taifa la Kenya lililopelekea mpaka sasa hawa Gen Z kuandamana ndani ya taifa la Kenya. Kwa hiyo hii iko hivyo. Lakini sasa swala lingine pia tena kwa rais wa Kenya William Ruto, juzi hapa magazeti na vyombo mbalimbali vya habari vimemtoa kuwa ni fisadi, yani duniani yeye ni fisadi namba 2. Na sio habari zangu mimi, ni habari za magazeti na watu mbalimbali. Wakasema wa kwanza ni yule wa Nigeria Bola Tinubu, wa pili ni Rais Ruto. Kwa hiyo hii ndio imepelekea sasa wananchi kuangalia sasa upande wa Burkina Faso na kuweza kufanya nisemeje, kuweza kupaint picha au kuweza kuchora picha za Ibrahim Traore na kuweza kuweka mabango ya Ibrahim Traore ndani ya Kenya kwenye usafiri wa umma, kwenye mabasi ya Kenya. Na ungeshangaa kwa nini hawakumweka rais wao, wasimweke rais wao kwenye, ni kwa sababu kila mtu sasa ana feel Ibrahim Traore ni rais wake. Ndio maana hii ni kutokana na mambo ambayo Traore amekuwa akiyafanya.
Wakati wengine wako bize kuomba misaada nje ya Afrika au nje ya mataifa yao huko kwenye mashirika ya fedha, yeye Traore alipiga marufuku kuomba au kupata misaada kutoka kwenye haya mashirika ya kifedha. Yet anafanya maendeleo makubwa sana. Kumbuke kuna baadhi ya viongozi Afrika wanakuambia bila mikopo, bila misaada hatuwezi kupiga hatua. Lakini Ibrahim Traore amekataa misaada yote, lakini amepiga chini IMF na World Bank aliwaambia punguzeni, hatutaki sana fedha zenu, na hivi anaenda kunini. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea, taifa la Burkina Faso hapo lilipo limekuwa ni taifa ambalo limekuwa huru kutokana na madeni, hawadaiwi na mtu yeyote. Ibrahim Traore haya yote ameyafanya, lakini bado anafanya maendeleo makubwa sana ndani ya taifa la Burkina Faso. Hiki ndicho kinachowashangaza watu. Wakati viongozi wengine wa Afrika wakisema kuwa haiwezekani bila mikopo, haiwezekani bila msaada wa watu wa magharibi, Ibrahim Traore pale yeye anachokifanya amepiga marufuku na bado nchi inasonga mbele na bado nchi inaendelea. Au tuseme nini kuhusiana na Ibrahim Traore? Ukumbuke yeye ni mwanajeshi huyu na kijeshi ana cheo cha ukapteni, lakini amekataa mshahara wa uraisi ili ule mshahara wa uraisi uingie ukafanye kazi nyingine, kwa sababu anasema kwa posho hii ya raisi au mshahara wa rais ndani ya taifa la Burkina Faso na marais wengine waliopita kwa mwezi ni milioni 200. Lakini yeye ameona hii milioni 200 kwa kila mwezi plus mara hiyo miaka atakayokuwepo, hii iende ikafanye kazi nyingine, kwa sababu ndugu zanguni, tukumbuke milioni 200 ni fedha nyingi. Kuna viwanda tunaweza tukaviunda viwanda vya milioni 50, milioni 100 hapo. Ndio maana unaona Ibrahim Traore amekuwa akiunda hivi viwanda, lakini amekuwa akitengeneza yani mambo mengi, yani unakuta kuna vitu vingi anataka production nyingi zitokee pale Burkina Faso ziende kwingine, sio kuimport vitu kutokea huku nini, I mean, sio kuchukua vitu, kuagiza vitu kutoka mataifa mengine. Hapana. Kwa hiyo ndilo hilo. Lakini sasa kitu kingine tena, Ibrahim Traore upande wa wanasiasa alichokifanya ndani ya taifa la Burkina Faso, upande wa wanasiasa, ukumbuke wanasiasa wanakulaga hela nyingi, hususan wabunge na hivyo, nafikiri mnanipata nikiongea hivyo. Ndio maana unagundua hata Kenya watu wakati wanaandamana wakuta wabunge wanakula fedha nyingi kwa kazi tu ya kusema ndio au hapana, hivyo tu. Yani mada inaletwa pale na wizara, waziri anakuja na present mada pale, alafu wabunge wangapi wanasema ndio, wanasema ndio, wengine tunasema hapana. Anapokea a lot of millions. Unakuta mbunge mmoja anaweza akapokea hata milioni zaidi ya 200. Naongelea kwa Kenya ni zaidi ya 200. Sasa unakaa unajiuliza hii ikoje ikoje? Sasa yeye Ibrahim Traore alichokuwa amekifanya, ambapo sasa watu wana admire sana, alikuwa amewapunguzia wanasiasa mshahara wao kwa 30%. Alafu akawaongezea hawa wafanyakazi wa chini kama walimu, madaktari na wafananao na hao, akawaongezea kwa 50% mishahara yao. Nafikiri unanipata nikiongea hivyo. Na pia akaondoa masuala ya makato makato. Nilikumbukaga wakati fulani bunge la kwetu hapa Tanzania, wabunge wakati fulani walipeleka hoja bungeni kuwa eti wanataka waongezewe posho hazitoshi. Na ukumbuke wabunge hawa hawakati masuala ya NSSF, hawakati makato yoyote yale, na magari mpaka uwaga yanawekewa, lakini bado wanalalamika mshahara hautoshi. Wakati ukiangalia mbunge mmoja kwa mwezi nadhani ni milioni 15 mpaka 20 huko nadhani, ukiangalia ukiachana na yale mabunge ya bajeti, maana pale hela pia nasikia inakuwaga ni nyingi. Sasa huyu ni mbunge anataka aongezewe. Sasa swali, mwalimu anayelipwa 300,000 na bado ana makato ya NSSF, yeye aongee nini? Daktari anayelipwa 500,000 na bado ana makato, yeye huyu aseme nini? Kwa alichokifanya sasa pale Ibrahim Traore, kwa nini anapendwa? Ni kwa sababu wanasiasa aliwapunguzia mshahara wao kwa 30%. Ndio maana tuliona hata kuna waziri mmoja, sikumbuki ilikuwa ni wa elimu yule, yeye alisema mimi mshahara wangu upunguzwe kwa 50% ili uende ukasaidia. Alafu hawa wafanyakazi wa kawaida, hawa wafanyakazi wa umma wa serikalini, akawaongezea mshahara.
Kwa asilimia 50. Kwa maana yake mtu kama alikuwa anapata milioni 1, maana yake atapata milioni 1.5. Hivyo hivyo kwa asilimia 50. Ndio maana watu wanampenda sana Ibrahim Traore Afrika nzima hii. Watu wanaona huyu ndio baba sasa wa Afrika, mkombozi wa Afrika, simba wa Afrika huyu, na mambo mengi aliyoyafanya, mambo ya Kiafrika zaidi na kiuzalendo zaidi. Ndio maana sasa unaona nchini Kenya watu wana zile public transportation haya magari matatu, watu wamechora picha za Ibrahim Traore badala ya kuchora picha za rais wao, kwa sababu viongozi wengi wa Afrika badala ya kuwapunguzia watu mzigo huwa wanawaongezea watu mzigo. Ndio maana unakuta chuki inatengenezwa kati ya raia na serikali. Nafikiri unanielewa nikiongea hivyo. Mimi niliumia sana, niliona mahali fulani hivi viongozi walikuwa wanapita, alafu tukaambiwa tupaki magari pembeni, tukapaki magari pembeni. Na hapo tulipopaki na daladala na zenyewe zikapaki hapo pembeni. Alikuja bwana mmoja aliongea kitu mimi kilinitisha. Akasema haya Mungu si ayaue tu. Imagine hawa ni viongozi, huyu bwana anaongea. Sasa nikamuuliza, wewe unataka viongozi Mungu awaue, alafu iweje? Akawa hamna bwana, wamezoea kututesa sijui nini. Sasa unakuja kugundua ni uchungu tu uko moyoni alionao. Lakini sasa viongozi, naombeni mnapopata nafasi basi jitahidini kuwahudumia watu, kwa sababu mmechaguliwa pale kwa ajili ya kuwahudumia watu. Lakini once mkishaapishwa, nyinyi ndio mnakuwa sasa watu ndio wanakuwa watumwa wenu. Hilo linakuwa ni tatizo. Lazima ukae pale kuhudumia watu. Sasa Ibrahim Traore anachokifanya, anahudumia watu. Umeona, anawahudumia wale raia wake, kwa sababu moyo wake ni wa ubaba kwa ajili ya wale raia wake, anawaona ni watoto wake wale. Nawashukuruni sana wanaokuwa Mwafrika, na kuomba tena usiache kusubscribe, kushare au kulike na kushare pia. Lakini zaidi sana ukiona tangazo basi naomba uliache kama sekunde 30. Kwa namna hiyo utakuwa umetusupport. Sisi hatuko hapa kukuambia tutumie hela, no. Tunakuambia utusupport kwa namna hiyo tu, utakuwa umetusupport ili tuendeleze juhudi hizi na kuchimbua taarifa hizi za ukuu wa Mwafrika kupitia huyu simba wa Afrika ambaye ni Ibrahim Traore. Asanteni sana.